Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Simba cha kwanza wanaangalia quality kabla ya umri, uwezo wa ule mchezaji, and then pengine pia watakuwa wanaangalia uzoefu katika kucheza katika highest level. Ndio yale ambayo Fadlu alizungumzia hata msimu uliopita. Mara nyingi kwenye interview zake anasema "I have a young squad, bla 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 bla", yani kama vile anaona wachezaji wengi wenye umri mdogo, wengine ndo wanajaribu kuadapt. Kwa pengine anahitaji wale leaders, wale wachezaji ambao hata kama havai kitambaa cha unahodha, yeye mwenyewe tu anaweza akawasukuma wenzake, kwa sababu anajua nini maana ya kushinda mechi ya mpira wa miguu. Wale wachezaji ambao hawapendi pia kupoteza mechi ya mpira wa miguu. Kwa hiyo nafikiri inaweza ikawa pia moja ya target ni hiyo, kwamba tunahitaji wale wachezaji ambao I need to win now, kwa sababu wale ambao wakukua na timu, kwamba wana grow na timu, wenye umri mdogo pengine anao na ameshawapa kile ambacho kinachohitajika, nao anahitaji kupata labda wale kaka zao kwamba hey, unachokifanya hiko unahatarisha mimi kupata alama tatu, kwa hiyo unatakiwa ufanye hivi na hivi. Sometimes unahitaji kocha uwanjani, yule mchezaji ambaye anaweza akawa drive wenzake.
George, tumalizie hapa. Moja ya wachezaji mimi hapa.
Which is it? Yeah.
Moja ya wachezaji ambao ulikuwa unawazungumza vizuri kwamba Aucho ni Yanga, Yanga ni Aucho.
Ah.
Amepewa thank you kwenye kikosi cha Yanga na tumeona mbadala wake amepatikana mwingine. Unamuonaje? Lakini pia unaona ni maamuzi magumu ambayo Yanga wamefanya kumpa thank you na Aucho, na ilikuwa ni wakati sahihi kwao?
Kwa kuhusu wakati sahihi, nafikiri hilo kwanza ninawaachia Yanga kwa sababu watakuwa wamefanya tathmini, lakini pia hatujui mezani walijadiliana nini, kwa sababu mchezaji kuondoka au kubaki kuna factors nyingi. Moja, uwezo wako kama uko juu ama uko chini, lakini mbili, mchezaji hachezi bure, kwa hiyo anaangalia na maslahi yake. Kwa hiyo hatujui pengine Aucho alihitaji kiasi gani kwenye contract yake, na mchezaji juu akiwa na umri mkubwa kama management ni riski sana kumpa mkataba mrefu. Kwa hiyo unakuwa unaangalia labda mwaka mmoja, pengine yeye alitaka miaka miwili, na kiasi cha fedha pengine alihitaji kikubwa zaidi ya sasa. I don't know, yani hiyo tu mimi ni assumptions tu, lakini kwa kile anachokitoa uwanjani nafikiri bado ni mchezaji mzuri, ila tu alikuwa anahitaji mazingira fulani. Kwa Aucho ameshacheza mpira muda mrefu sana, kwa hali ya kawaida kama binadamu tu, hata ukimchukua kijana sasa hivi mwenye miaka 25 leo, after 10 years akiwa na miaka 35 ni mtu tofauti. Physically lazima ana decline. Kwa pia lazima uangalie, okay, huyu tunamtumia, je, bado anaweza akaendana na kasi ile ile? Aucho is clever enough, yeye mwenyewe anajua tu at some point lazima klabu ingemwambia tupishe, hawezi kubaki milele. Kwa hiyo kuna muda tu tupishe aje mtu mwingine pengine mwenye damu changa. Kwa hiyo moja ya sifa kubwa ya klabu ni kujua kwa wakati gani kuachana na mchezaji. Yaani hiyo ni moja ya sifa kubwa sana, kwa sababu kuna muda unaweza ukaachana naye kumbe umewahi. Kuna muda unaweza ukaachana ukasema uende kuacha kumbe ulichelewa kuachana naye. Kwa kupata right timing is not easy. Kwa hiyo kwa hapa kujua kama replacement yake ni sahihi, let's wait tuone uwanjani.
Unamjua, unamjua, unamjua.
2025 26.
Well, hakuna pesa ambayo ni ndogo shehe. Kwa hiyo pesa yoyote unaoipata manake lazima inaingia kwenye matumizi ya klabu na inakuwa inasaidia. Leo hii haukuwa na bilioni 20, yes ulikuwa na bajeti yako, lakini imeingia bilioni 20, manake inaenda kutunisha zaidi mfuko wako, na kwa yale ambayo ulikuwa unaazimia kuyafanya, kama ulikuwa unahisi budget kidogo sio haijakaa vizuri, manake kuna hela ambayo inakuja kutoka kwetu Betway, basi nafikiri inaenda kunufaisha na we are talking about 20 billion, 6.6 billion per year. Kwa hiyo nafikiri inaenda kunufaisha sehemu ambazo Simba walikuwa wanaona katika bajeti zetu, katika mapato na matumizi. Mara nyingi kwenye mkutano mkuu unakutana na yale mapato na matumizi. Kwa hiyo itakuwa ni sehemu ya mapato, and then baadaye wenyewe ndo watachanganua hii iliyoingia matumizi yake yalikuwa nini na nini. Kwa hiyo sisi kama Betway tumefanya hivyo. Kuhusu matumizi hatuwapangii Simba. Wakiamua kutumia katika usajili wa mchezaji sawa, wakiamua kutumia kwa ajili ya administration sawa, wenyewe wanajua wenyewe, wao wenyewe, yes.
Tumeshuhudia mwaka msimu kabla ya Betway walikuwepo na mdhamini mwingine ambaye alikuwa ni Mbet ambaye aliweka zaidi ya bilioni 20 kwa muda wa miaka 5, lakini kwa safari hii tumeshuhudia miaka 3 kwa B20 pia. Pengine labda thamani ya Simba na value ambayo imewafanya wanaonesha kwenye michuano, kadri siku zinavyoitwa leo ndivyo inavyozidi kuongezeka thamani ya Simba.
Yeah, Betway Tulifanya pia analysis, research, thamani ya klabu inapanda, yes inapanda. Fan base inaongezeka, yes inaongezeka. Wanaipeperusha vizuri bendera yao, yes, lakini nafikiri muhimu kupita yote ni kwenye administration. Utendaji wao upo ambayo unashawishi mtu kwenda kuweka pesa kwamba unaamini pesa yako pale iko salama. Na nafikiri mahusiano mazuri na administration na katika utendaji wao wa kiuweledi unafanya pia thamani inapanda juu, lakini zaidi ni mashabiki. Mashabiki hajawahi kuiacha timu yao. Kwa hiyo the way mashabiki wanavyozidi kuongezeka dhidi wanavyozidi kuipambania timu, nenda mikoani utaona pashe mashabiki walivyokuwa. Nyinyi waandishi wa habari wote huwa mnasafiri sana. Nenda mikoani utaona viwanja vinavyojaa, mashabiki jinsi wanavyokuja kwa ajili ya timu yao bila kujali nini ambacho kinatokea, wafungwe washinde, haijalishi, ni wanazidi kuikumbatia timu. Kwa hiyo wanapata ile ownership, sense of ownership kwamba this is your football club. Kwa hiyo nafikiri thamani inavyozidi kupanda inakuwa ni rahisi sana hata ukikaa mezani na sponsor ukampa data zote ukamwambia klabu yangu mimi thamani inapanda, kwa sababu lazima unionyeshe ili uniambie kweli ninaweza kuweka ile pesa. Kwa hiyo nafikiri Simba wamedeserve hicho walichokipata.
Kwa namna ambavyo George unautazama msimu huu kwa msimu huu kwa timu zote mbili, Azam na Young Africans, lakini Simba kwa timu hizi hatujaona kuonyesha mpaka hivi sasa. Unaitazama wapi ligi yetu msimu huu?
Hopefully, kwa sababu kwa miaka kama miwili mitatu iliyopita naona graph inapanda. Kwa hiyo kwa matumaini yangu na mimi graph tena iendelee kupanda vile vile. Natamani kuona mbio za farasi zaidi ya wawili watatu, yani tuone title race ambayo imeshiba. Tuliona relegation battle, watu wanapopambana kwenye playoff mpaka kushuka daraja. I wish ile pia ihamie huku juu, tusione gap kubwa sana la alama. Yani natamani kuona kweli kuna punch for punch, watu wanaenda vizuri sana kwa sababu hela inawekwa ya kutosha. Leo hii Betway wameweka 20 billion Simba. Nani anayejua kuna watu ambao wameweka hela Azam, Singida, si Yanga, sijui Coast wapi. Kwa hiyo vilabu vinapata pesa. Ukipata pesa maana yake inakuwa ni rahisi sana katika kuboresha timu yako. Na once ukiboresha timu, lakini pia lazima kuwe na proper scouting, kwa sababu unaweza ukawa na hela lakini usipokuwa na mipango mizuri ya kufanya recruitment nzuri utapotea. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahusika na hivi vilabu katika kufanya recruitment na wale ambao wanahusika kwenye finance, kwenye hela, maanake lazima wanakaa sehemu moja, wanaongea lugha moja, bwana, bajeti yetu ni kiasi fulani, tunaweza tukapata wachezaji wazuri kiasi fulani. Mimi nimefurahi mabenchi ya ufundi kwa msimu uliopita, nimeona uwezo mkubwa sana wa kufundisha timu, lakini makocha wanahitaji msaada, sio magician wale. I mean, you are as good as a coach as your players. Wachezaji wako wakiwa wazuri, naona kuwa kocha mzuri. Kwa hiyo hopefully tutaendelea kupata ligi ambayo yenye ushindani. Nafikiri matokeo ya kupata ligi ya ushindani tutaendelea kuwakumbatia A ya wa sponsors waliopo, lakini B tutawavutia sponsors wapya, na ndio maana hata ligi inapanda kwa ubora. Tunapozidi kupanda kwa ubora, kuna watu watakuwa wanatuangalia, hey, wait, hawa jamaa miaka 10 walikuwa wapi? Mbona sasa hivi ghafla wanazidi kupanda juu? Kwa hiyo unapozidi kupanda juu inakuwa ni rahisi sana hata kuongeza kiasi cha fedha. Na football, kwa naongea pale na Ali, football ni kama pyramids. Yani unapokuwa timu labda za ligi kuu zinakuwa stable kiuchumi, zinaambukiza mpaka kwenye championship, zinaambukiza mpaka daraja ya pili na daraja la tatu. Kwa tunapokuwa stable wote kiuchumi, ni rahisi sana kuimprove katika coaching system yetu. We need a lot of coaches ambao ni capable. Sitaki kuwanyima ugali watu wengine, lakini mara nyingi huwa naona why tunapata makocha wengi sana kutoka Kenya, pengine Rwanda, Burundi. Ningeweza kidogo kukaa kwenye siti ya nyuma nikiona makocha tunawapata ni kutoka Hispania, Ujerumani, Italia, kwa sababu ni level nyingine sana. Kwa hiyo tunapokuwa tunaboresha hata kiuchumi, coaching system inakuwa ni rahisi sana pia kuboresha, kwa sababu tunapata mafunzo ambayo ni mazuri sana ambayo yako advance, lakini pia hata katika grassroots football, hawa wachezaji ambao tunawasherehekea sasa hivi hawawezi kucheza milele. Tunahitaji succession plan. Wakishaondoka hao wengine nano wanaokuja wanahitaji kufundishwa, lakini kufundishwa wanahitaji kucheza katika infrastructure ambayo nzuri. Nani apende kucheza kwenye kiwanja ambaye akifanya sliding tackle aumie? Unaogopa kuna sehemu ukiteleza unapata shilingi. Kwa hiyo tunahitaji kuimprove vitu vingi sana. Hii hela inayokuja hapa tunaiona nyingi. Yes, exactly, ni nyingi kweli kweli, 20 billion. A lot of money, but we need more than 20 billion kwa sababu tunahitaji kuboresha maeneo makubwa sana ya nchi yetu hii katika issue ya infrastructure. Watoto wanatakiwa wacheze football. Kwa hiyo nafikiri kwa swali lako mtu anaweza akaliona ni dogo, lakini ukiliweka kwa Kwa muktadha wa kuboresha football kiujumla, ligi inapokuwa nzuri inaenda kuzaa vitu vingi sana, lakini ligi inapokuwa ya kawaida, nyie waandishi wa habari mashahidi, rewind mkanda nyuma miaka 8, 9, 10 iliyopita, kuna watu hata kusafiri Mwadui 2FC kutoka sehemu moja kwenda kucheza na timu nyingine sehemu nyingine ni tabu. Wachezaji wakifika watakwambia tumekula mlo mmoja tu. I mean, yani kuna football gani ya namna hiyo? Lakini sasa hivi nyie pia ni mashahidi, kila siku mna cover stories za football. Last time mmesikia timu haijala ni lini? Sasa hata utasikia wanadaiwa tu, kitu ambacho kawaida tu, yani watu wanadaiwa hotelini hawajalipa. Sio kwamba hawawezi, ni mazoea yetu tu ya kutolipa. Lakini kusikia timu haijala, timu haijasafiri ni nadra kweli kweli. Kwa hiyo tunafanya kazi nzuri sana in terms of football kukua.
George, Simba imeacha wachezaji wengi kwenye kikosi cha kwanza, karibia watano mpaka sita hivi.
Je, uliwahi kuzungumza,
Unamuona Mwalimu Fadlu akija kwenye kikosi tena anaanza moja na plani yake kama anaendeleza au na kama ataendeleza, itachukua muda gani kuweka plani yake?
tuongezee hapo hapo pia kwenye swala la wachezaji, walikuwa na uhaba sana wa kupata magoli pengine kwenye safu ya ushambuliaji, uliwahi kuzungumza pia George. Sasa hivi wamempata Jonathan Sowah ambaye ametoka Singida na Mwalimu Fadlu si washamwaga na Mwalimu Fadlu inaonekana aliwahi kuvutiwa naye kwenye baadhi ya picha na video.
Ah, ni rasmi kumbe? Ah, eh.
Unganisha hapo Sowah kwenda klabu ya Simba, lakini pia hilo la Mwalimu Fadlu kuanza upya kwenye kikosi chake.
Yeah, unajua mechi yake aliyocheza dhidi ya Yanga, mimi napenda ni washauri pia waandishi wa habari, makocha mara nyingi wakiwa wanaongea pay attention, kwa sababu story iko pale. Story iko pale, lakini maswali mazuri ya kuanzisha mijadala. Unajua msimu ukiisha huwa mna struggle kweli kweli kupata story. Na mkiwasikiliza vizuri, Fadlu aligusia vitu vingi sana pale. Moja, foundation, alishatengeneza msingi. Na kutokana na swali lako, ukishatengeneza msingi, maanake kwa wale wachezaji uliokuwa nao, wengine wakiondoka kidogo unakuwa kama naanzaje tena hapa. Lakini la pili, alikuwa anataka kuboresha wachezaji ambao watapeleka next level. Kwenye football unapokuwa unaitengeneza timu kuna vitu viwili. Kuna floor raiser, wale ambao wananyanyua timu, wachezaji ambao wanatengeneza msingi, na wale kuna ceiling raiser, wale ambao sasa wanakupeleka katika next level. Na nafikiri Fadlu ndo kitu ambacho alikuwa anakihitaji, kwamba alirudia kama mara tatu mara nne. Kama kuna mtu ataitafuta ile interview mtaangalia. Neno foundation alilitaja sana takriban mara tatu mara nne. Kwa tayari msingi ameshautengeneza, anahitaji kuipeleka timu katika level inayofuata. Ndo kwanza of course atakuwa amemaliza mwaka mmoja. I mean, kazi ya coaching you need time, unahitaji muda. Kwa hiyo ondoka baba, mi nitampa nini? Nitampa chakula maisha yake yale. Alafu mchezaji mpira ujue tofauti ya kazi. Wewe mwandishi wa habari unaweza ukafanya kazi hata miaka 50. Yeye atacheza mpira hata akiwa miaka 50. Haiwezekani. Na mchezo wa mpira wa miguu unatumia nguvu sana physically. Ndio tunapokuja kwa Aucho. At some point Faisal ata decline. Akisha decline akichungulia benki account anaweza akaishi baada ya hapo. Kwa nafikiri kuhusu kubaki hayo maamuzi yake. Career wise kwamba nini ambacho kitakuwa kinampa in terms ya mwenyewe sasa, kama ni mataji ama nini, inategemea na choices zake. Hopefully mimi ndo awali nani aliniuliza kuhusu, yes, kuhusu ushindani wa ligi. Natamani kuwaona Azam pale kwenye title race, kwa sababu kwa miaka hivi karibuni hata ukiona baadhi ya wachezaji wanaowasajili, sio wote, lakini asilimia kubwa ni wachezaji ambao ni very good, wana uwezo kweli kweli wa kucompete. Kwa hiyo nafikiri hata Fei anaweza akawa anakaa, yes, kwenye football kuna pesa, lakini kuna zile accolades. Unataka siku ukimaliza football ukae hata kwenye sofa lako useme mwaka fulani nilitoa taji lile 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 lile. Kwa hata yeye mwenyewe pia atakuwa anahitaji mataji. Ukiacha pesa anahitaji mataji. Kwa hiyo nafikiri ni issue ya Azam pia kuboresha uwezo huo wanao kwa uwekezaji wao, why not? Yaani inabidi wapate hao wachezaji wazuri, kwa sababu tumeona okay, inaweza ikawa tofauti na Simba na Yanga. Hebu tuangalie Singida. Yaani Azam watakuwa wanakosa excuse. Mbona Singida wanafanya usajili wa wachezaji wazuri? Kwa nini sio wao? Kwa nafikiri hata wao wakifanya usajili mzuri wa wachezaji wazuri, by the way wamepata kocha ambaye ni mzuri Ibenge, kwa nini wasiwepo kwenye title race? Wakiwepo kwenye title race na akitoa ubingwa, nafikiri itakuwa ni sehemu nzuri, ila kukaa hapa na mimi kuanza kumshauri Fei sasa hivi bwana hamia klabu fulani na klabu fulani, mimi simlipi pesa. Kwa hiyo anapolipwa pesa nzuri aende tu huko. Na mimi kwa wachezaji wengi wa Kitanzania ambao wako miaka 26, 25 kuelekea juu, Huwa ninakuwa na ushauri wangu ambao ni kidonge kichungu sana, lakini hakuna namna, kimeza hivyo hivyo. Uchezi Ulaya, yani we Ulaya basi. Ya, huo ni ukweli kabisa. Akitaka kuubisha atafute mtu mwingine, analyst mwingine ambaye atapelemba pelemba na kumwambia we mwanangu, we Ulaya unatwanga, Ulaya uchezi. Kwa hiyo option uliyobaki nayo, secure your bag. Yani watu wanaokulipa vizuri kazi zote, bila uwekezaji huwezi kufaulu. Mpira sasa hivi umekuwa gharama sana, kusafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kulipa ada za usajili, mishahara kwa wachezaji, na sio tu kwa wachezaji, kwa sababu ukitaja klabu ya mpira wa miguu sio tu benchi la ufundi na wachezaji, kuna wafanyakazi. Hapa umeona Ahmed Ally aliwainua wafanyakazi wa klabu ya Simba, hawafanyi kazi bure wale, inabidi walipwe. Kwa hata kwenye administration pia kuna pesa ambayo inatakiwa iwekwe pia. Kwa tunahitaji wawekezaji wa kutosha, wa kutosha kweli kweli, na mimi imekuwa ni moja ya sehemu yangu ambayo naipigia kelele. Watu wanaoweka fedha inabidi tuwalinde kweli kweli. Na kwa watu ambao wamefuatilia mpira wetu kwa miaka 20, 15 iliyopita, ukiwaambia kuhusu uwekezaji watakuwa wanakuelewa, kwa sababu huko nyuma ilikuwa ni tabu sana. Nafikiri hiyo miaka ni mingi sana. Hata misimu minne mitano iliyopita unakuta kuna baadhi ya timu hata kusafiri ni tabu, kula pia ni tabu. I mean, tunaendeshaje mpira wa miguu bila fedha? Kwa hiyo nafikiri hata Nyamlani alichokisema ni sahihi kabisa. Tunahitaji kabisa uwekezaji. Kuna baadhi ya vilabu nafikiri majuzi tu hapo wakati wanatambulisha jezi zao ukiona hapa zimechafuka kweli kweli. Hakuna choice. We really need money. Yani bila pesa hatuwezi kufanya kitu chochote. Hawa wachezaji wana mahitaji yao, ndio kazi yake ile. Anahitaji kuperform kwa sababu anajua kuna pesa ambayo anaipata. Makocha tunaokuwa tunawaleta, training facilities inabidi ziwe improved. Tukikaa kwenye mitandao yetu ya kijamii, waandishi wa habari wote, nyie wote pia ni mashahidi, tunapiga kelele, mbona vilabu havina viwanja vile? Unafikiri vinatoka hewani pafu vinatua chini? Inahitaji pesa. Kwa bila pesa hatuwezi kusonga sehemu yoyote pa. Umeona kwa wenzetu ambao mara nyingi kuna rafiki yangu mmoja huwa anasema wazungu tusiwaite wenzetu kwa sababu wametupiga gap sana. Lakini umeona uwekezaji wao unavyokuwa unawapa faida. Na hata hapa barani Afrika kuna baadhi tu ya vilabu ukiangalia Mamelodi, Al Ahly, sijui nini. Unaona uwekezaji wao jinsi unavyowapa faida hata kucompete kwa ajili ya hii top prize ya Champions League, hata pia ya Confederation. So mimi nafikiri ni kitu ambacho akihitaji mtu, hatuhitaji debate kubwa sana kuhusu uwekezaji. By the way, tunahitaji waje wengi wengi kweli kweli, tuwatengenezee mazingira, kwa sababu hata wanaoweka pesa hawa ni wafanyabiashara. Hakuna mfanyabiashara anayefanya kazi kwa hasara. I mean, yes, kuna sehemu ambayo wanatakiwa urudishe kwa jamii na nini, lakini most ni business. Kwa hiyo tuwatengenezee mazingira ambayo wanashawishika waweke pesa yao wakijua pesa yao iko salama. The moment pesa yao ikiwa salama, tunakuwa tunazidisha zaidi mzunguko wa pesa. Ukizidisha zaidi mzunguko wa pesa, football ni pyramid, ujue jinsi ilivyo. Ambao wako ligi kuu wakiwa stable kifedha, maana yake inaenda kuambukiza championship, inaenda kuambukiza daraja la kwanza, inaenda kuambukiza daraja la pili. Na tukiwa katika madaraja yote ya football tunajiweza kifedha, ni rahisi sana kwenye development ya coaching, ni rahisi sana kwenye development ya grassroots kwenye football wachezaji. Kwa hiyo eventually tunapata faida pia kama taifa. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuanza kunyosha kidole TFF this, TFF that, hii, kwa sababu TFF peke yake hawezi. Yani let's be honest, peke yake hawezi kuokoa soka la nchi. Kwa na hata yeye mwenyewe anakuwa anahitaji hawa sponsors ambao wanaenda kwenye vilabu tofauti tofauti. Inasaidia sana. Ukiona klabu kwamba na sponsor zaidi ya wawili au watatu, maana yake kuna vitu vya muhimu sana ambavyo kwake anakuwa anavimudu.
Bilioni 6.6 ambayo Simba anaipata kwa mwaka kutoka Betway imewapa jeuri ya Simba kuvamia Mamelodi Sundowns kwenda kuchukua player kwa ajili ya kuja kuimarisha kikosi chao, lakini pia kwenda Singida kuchukua Soa kuja kuimarisha kikosi chao, lakini kuingia Azam kumtaka kumua Faisal kuja kuboresha kikosi chao. Unadhani Mo Dewji kinamuongezea kiasi gani kuongezea tu hela kidogo kuhakikisha kwamba Simba inakuwa imara zaidi?
Ninavyokuambia mpira unahitaji fedha. Ngoja tu nikusurprise hapa sasa hivi. Umeongea bilioni 6.6 kama kwenye usajili. Trust me, hivi vilabu kujiendesha bilioni 6.6 inatakiwa kiwe kitu cha kawaida sana. Yaani hela inatakiwa tu inabaki kwenye administration. Seriously kabisa. Yaani unajua tunataja 6.6 billion, yani it's like tunaona kama vile ni matrilioni.
Mpira unapoelekea huko ni hela nyingi sana. Hizi timu zikiwa zinasafiri kufika mahotelini, sijui usafiri wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kila kitu, it's a lot of money, a lot of money. Katika mikutano yao mikuu ile wakiwa wanataja mapato na matumizi, watu huwa wanashtuka, wanasema hela yote hii, that's nothing. Yani inahitajika zaidi ya pale. Kwa hiyo Betway tumeshafanya hivyo, hopefully tunahitaji na watu wengine pia waje kuweka katika klabu, iwe Simba, klabu zingine pia. We really really need money. Yani hatuwezi, hakuna two way, tunahitaji pesa, full stop.
Kocha Ahmed kasema msafara wa mamba na kingi wapo, lakini wao wamesema ni mamba tupu. Wamefurahi kwanza kuona wewe pia huo sehemu ya ni kweli wewe ni sehemu ya wekundu wa Msimbazi,
Mimi ni sehemu ya Betway, ndio maana niko hapa.
lakini Ahmed amesema kwamba Beto amewaletea watu mnaongea lugha moja.
Sasa huyo kasema Ahmed. Hiyo kasema Ahmed, mimi nasema Ambangile. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya Betway. Na ndio maana hapo ukiona naongea nasema Betway, nasema sisi Betway. Ehe. Ila nikiwa na rifaa Simba nasema wao Simba.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba kuhusiana na mdhamini mpya,
Nafikiri kwa mashabiki wa Simba, kwanza wao ndio sababu ya Betway. Kwa sababu hakuna football club yoyote bila mashabiki. Nafikiri sisi wote mashahidi hapa, kuna kipindi ambacho tulikabiliana na hili janga la COVID. Uliona mpira bila mashabiki unapokuwa unakwaza, eh? Kwa mashabiki ndo kila kitu. Na mara nyingi mimi huwa ninasema katika timu yoyote wa mpira wa miguu, ambaye anayebaki pale mpaka Mwenyezi Mungu akiamua kuchukua uhai wake ni mshabiki peke yake. Mtu anaweza akainunua club baadaye akaiuza, mwenyekiti atakuja ataondoka, kocha atakuja ataondoka, mchezaji atakuja ataondoka, sijui bla bla bla, afisa habari atakuja ataondoka, lakini mshabiki anabaki pale pale milele. Ndio maana unaweza kukuta mshabiki wa Simba mwenye umri wa miaka 80 mpaka 90 yupo tu mpaka pale Mwenyezi Mungu akiamua kuchukua uhai wake. Kwa hiyo nafikiri kwa mashabiki kwanza, kongole sana kubwa sana kwao. Yes, kwa past 4 years ukisema yale mafanikio tangible labda ya kupata kombe kabisa yamekuwa yanapita pembeni, lakini hujawahi kuona mashabiki wanaacha kusupport timu yao. Wanasupport kwa ukubwa, na ndio maana unaona hata numbers zinaongezeka in terms of kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia in terms of fan base pia inaongezeka zaidi. Kwa hiyo ukubwa wa fan base ndio ambao pia unavutia wawekezaji, kwa sababu wawekezaji wanafanya homework, wanaangalia je, hii timu inakuwa kadri siku zinavyozidi.
unadhani kwa nini wamefanikiwa zaidi na kipi tunatakiwa kama vilabu vyetu vijifunze?
Nafikiri ni fan base tu. I mean, saizi ukiona Man United juzi hapa wamecheza mechi na West Ham United, ukiangalia mahudhurio ni makubwa sana kuliko hata timu ambazo zilicheza katika Club World Cup. I mean, hiyo ni mechi ya kirafiki kwa timu ambayo United matokeo yake yamekuwa kusuasua, nafasi ya 15 msimu uliopita. Ni kwa sababu tu walishatengeneza fan base kubwa sana na mashabiki bado wanaendelea kusupport timu. Ukitengeneza class inabaki vile vile, yani haiwezi kuondoka, itabaki pale pale. Lakini pia nafikiri ni vilabu vinatakiwa viendelee kufanya kazi kubwa sana kuendelea kuengage na mashabiki. Yani mashabiki wanahitaji kupata ile ownership ya timu, ajihisi kwamba Simba is my football club, asijione kama wakuja, yani kama foreigner hivi. Kwa nafikiri ni jukumu ambalo kongole pia wanampa Ahmed Ali pamoja na jopo lake la kitengo cha habari na mawasiliano pamoja pia na digital, wanafanya kazi nzuri sana pia akina Tobias, akina Rabi wanahitaji kufanya timu ina engage sana na mashabiki. Mashabiki wanahitaji kuona ownership ya club kwamba this is my football club.
Shukrani.
Asante sana.